Once again nimerejea tena on air. Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Kuna ngoma fulani nilishawahi kuwajuza uwepo wake kipindi cha nyuma kidogo, inaitwa Baseme kutoka kwake KENNY BRUNO. Huyu ni msanii aliyesign chini ya record label ya King Tiger 98. Ni ngoma fulani kali sana, ni dubwana fulani hivi la kwenda mjini. Huyu jamaa anatokea Uvira huko DR Congo, ni msanii kutokea huko DR Congo na anafanya vizuri sana. Lakini ukisikiliza Baseme na ukisikiliza Baba Lao kwake Diamond Platnumz, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika ya Mashariki, ni kama zinafanana fanana. Na kilichowashtua watu wengi zaidi ni baada ya kuona KENNY BRUNO kukataa kwamba hajakopi wala kusample Baba Lao ya kwake Diamond Platnumz ili kutengeneza hii Baseme. So gumzo likaanzia hapo, na mimi pia nikaja kuwajuza hiyo taarifa, alafu nikawaambia mkasikilizeni hiyo Baseme pamoja na Baba Lao, alafu mniambie je zinafanana fanana, na sikuja hapa kutoa feedback kitu gani hasa kiliendelea. So nimekuja hapa na feedback iliyoshiba. Kwanza kabisa naomba niwasikilizishe kwa ufupi hiyo Baseme ya kwake KENNY BRUNO pamoja na Baba Lao ya kwake Diamond.
Musije kunikritike, yope kuniprovoke.
Dangote babala, Simba babala, Chibu babala.
Ukisikiliza vizuri ni kama zinafanana fanana hivi. So nimekuja hapa kukupa feedback ya kile ambacho niliwaambia mkifanye. Ni kweli mwamba kakopi kutoka kwa Diamond au la? Na akibisha sasa inabidi tumtafute alafu atuambie vizuri, right? Ila mashabiki wao wanazionaje hizo ngoma mbili, Baseme pamoja na Baba Lao, kweli zinafanana? Na je, KENNY BRUNO kweli amekopi? Hebu sikiliza maoni ya mashabiki wawili watatu na yasoma hapa, alafu kama we bado hujaisikiliza ngoma hiyo, bonyeza link hapo chini kwenye sehemu ya description ukaisikilize kwa undani zaidi, alafu niambie je, ni kweli zinafanana au la. Tunaanza na huyu anaitwa Ramadhan Salum, yeye anasema kwamba hii nyimbo nzuri sana wala haijafanana na Diamond hata kidogo, mwache kiki. So huyu anadai kwamba ngoma hiyo haijafanana na ya Diamond. Anaitwa Sunshine Africana akasema kwamba watu wa Middlesimba tumefika ya na nimekuja hapa kutoa feedback. Anaitwa Official Kendo Boy anasema kwamba waache waseme kwa nini mdogo wangu wachape tu au nije kuchapia nao, kazi nzuri ndugu yangu. Okay, sawa. Anaitwa Eric Nzaro anasema kwamba hii ngoma haifanani na Baba Lao, sema vionjo vidogo vidogo tu, ila Middlesimba bana. Okay, sawa Eric Nzaro nimekupata. Anaitwa nani huyu Mastori anasema kwamba Baba Lao biti, ila hata Diamond naye si alisampo. Anaitwa Iwen Kigodi anasema kwamba tuliokuja kwa niaba ya Middlesimba. Okay, sawa. Watu wengi sana walienda huko kuitazama au kuisikiliza ngoma hiyo baada ya kuwajuza hapa. So nimekuja kutoa feedback. Comments ni nyingi sana, nikisoma zote nadhani tutakesha, ila nataka kusikia maoni kutoka kwako pia. Unaonaje? Je, ni kweli hizo ngoma mbili zinafanana? Kama bado hujaisikiliza as I told you, na nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description, ibonyeze kaisikilize, alafu uje hapo unipe feedback. Shout out to my brother Lofombo Obio all the way kutoka nchini Marekani. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.